Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine wa.
Na wote tumekuja hapa katika kusanyiko lake kusudi tumtukuze Mungu wetu aliyetuumba na kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu wangu aliyeniumba na askofu wangu Dr. Bruno Mwakiborwa pamoja na mama mpendwa pamoja na watoto wote wa familia yake pamoja na wazee wote wa kanisa na waumini wote na mashemasi na wote wachungaji na wapiga injili wote, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunatakiwa, Biblia au katekisimu inasema Mungu ametuumba tuishi duniani, tumtumikie Mungu kisha tupate kufika mbinguni. Sio tuishi duniani tutumikie mambo mengine, tumtumikie Mungu ili tufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu pamoja na mapito niliyokuwa nimepitia ni mengi, lakini namshukuru Mungu na wale wazee wangu walionilea wakati huo, kwa kuwa walilea katika msimamo mzuri. Mimi nimefikisha miaka 84. Nimezaliwa mwaka 1934, na kama wapo hapa wengine ni wachache tu kama wamekuwa huko, lakini ni mengi niliyoyapitia, ni mengi niliyoyaona, na dokta wangu Bruno Mwakiborwa aliyenipa sala ya toba pale Mnazi Mmoja ananijua na jinsi nilivyohangaika pamoja na mama walipohangaika kunitunza na kunilea, na wanajua mapito niliyokuwa nimepita, mapito mbalimbali, karibu miaka 6-7 napita kwenye hospitali mbalimbali, lakini Mungu ameniokoa. Kwa kuwa Mungu ukishaokoka anakujua, anakufuta katika vitabu vyake vyote ambao ulitenda dhambi wakati wa kuokoka, vyote anavifuta na kukuandika kwenye kitabu kipya, kitabu cha watakatifu. Na hapo hapo usimame na Mungu wako, ufanye Mungu ndio mwambato wako, ukimtukuza Mungu siku zote, na neno la Mungu lisipungue kinywani pako. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa tumekusanyika mahali hapa kwa kupendeza Mungu. Nina watoto wanne wanaume na mke wangu yuko pale. Tumeokoka. Mke wangu nimemleta wakati bendera ya Nyerere inapandishwa ni ya mkoloni inashuka pale Iringa. Tupo pamoja na operation 9 nilizokuwa nimefanya, nipo imara kwa kuwa Mungu mwenyewe ananitunza, na mimi sitaki kumwacha Mungu milele. Bwana asifiwe sana. Tunataka wote tukutane mbinguni, tutende mema, tuishi maisha mema. Mungu anakuongezea miaka ya kuishi hapa duniani.
Kutukuza Mungu, tufurahi kwamba tupo katika upande mzuri wa wokovu, kwa kuwa Mungu mwenyewe amekwisha tuandika kwenye kitabu chake cha uzima na tunatukuzwa kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kuwa mnaniombea. Askofu wangu siku na mchana na mama namniombea, na wote mnaniombea, wazee wa kanisa na watakatifu wote waliokuwepo hapa, na mimi mwenyewe nikimwangalia Mungu wangu nasema asante kwa kunitunza na kunilea katika vipindi vyote. Bwana asifiwe sana. Nashukuru wengi ni vijana wangu hapa na wengi ni watoto wangu, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa ni hai. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki.